Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar bana, kutoa neno. Hii ni baada ya Diamond bana kuachia video remix ya ngoma ya Komasava akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo. Sasa kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari pale nchini Tanzania, mamake na Zuchu bana alisikika kuzungumza kusema kwamba mafanikio ambayo tunamuona nayo Diamond kupitia hii nyimbo yake ya Komasava video remix bana yametoka mikononi kwa mtoto wake Zuchu, kwa maana kwamba Diamond bana bila Zuchu hawezi kuwa na mafanikio yote. Ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania bidada Zuchu siku zote. Ni kauli ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu bana, bibi ya Khadija Omar Kopa, kutia neno juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wakimpa sifa mzee mzima Diamond kumwacha bidada Zuchu, licha kuwa siku ya jana bwana Zuchu aliweka wazi kusema kwamba hii video remix ya mzee mzima Diamond ijulikana kwa jina la Komasava, bila yeye kumbariki Diamond hii video isingeweza kufika hapa ambapo imefika. Lakini pia Zuchu alifika mbali kuzungumza kusema kwamba sio video tu, hata audio ya Komasava Zuchu alimwambia Diamond ya kwamba hii ni miongoni mwa audio ambazo zitafika mbali sana na kumbariki Diamond, na ukweli ni kwamba tumeona audio ya Diamond ijulikana kwa jina la Komasava ilitembea kweli kweli, ukiachana hii video ambayo ameiachia juzi juzi, nayo pia imekuwa moto wa kuotelea mbali. Kwa hiyo mama yake na Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, ametia neno juu hiki ambacho kinaendelea na kuambia wale wote ambao wamekuwa wakimsifia Diamond peke yake, na kufika mbali zaidi mama yake na Zuchu kusema ya kwamba inastahili na Zuchu naye apewe pongezi yake kwa sababu haya mafanikio ambayo tunamuona nao Diamond yapo mikononi kwa Zuchu, kwa sababu kuna ule msemo ambao unasema kwamba siku zote mafanikio ya mwanaume ambaye tunamuona yako mikononi kwa mwanamke, na hivi sasa bwana Diamond mke wake ni Zuchu bila shaka. Kwa hiyo na imeonekana kwamba Diamond tokea awepo na Zuchu bwana amekuwa akipata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mafanikio ya Diamond dhahiri shahiri ya kwamba yanatoka mikononi kwa bidada Zuchu. Ni kauli ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, juu ya hiki ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki kuzungumza venye ambavyo wameelewa hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu. Wengine wakisema kwamba mama yake na Zuchu amekuwa akijipa ukubwa naye pia ambao hana, amekuwa akimzungumzia Diamond kuonekana kwamba watu wote waone kwamba Diamond anapata maarufu, anapata jina kupitia mtoto wake Zuchu. Yeye anashindwa kuelewa kwamba Diamond huu maarufu aliupata kabla hata hajawa na Zuchu, na Zuchu amekuwa akipata mafanikio kupitia Diamond. Sasa kwa nini azungumze kusema kwamba sijui Zuchu anambariki Diamond siku zote na mafanikio ya Diamond yanatoka mikononi kwa Zuchu? Ni kitu ambacho kiukweli mashabiki wamezungumza kusema kwamba hii kauli ambayo amezungumza mamake na Zuchu sio kauli nzuri, na endapo kama Diamond ataisikia hii interview, ukweli ni kwamba itamuumiza kwa sababu Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumpromote bidada Zuchu, na alifika mbali zaidi Diamond kusema kwamba wasanii wake wote wa kiume hivi sasa amekuwa kama vile amewafungia hivi vioo, ikiwemo bwana mkubwa Mbosso Khan, ikiwemo mzee mzima Lava Lava na bwana mkubwa D-Voice. Amekuwa akimshika mkono Zuchu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mamake na Zuchu ilistahili ampe pongezi Diamond kwa hiki ambacho anakifanya kumpa ukubwa mtoto wake Zuchu, na wala sio hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond bwana bila Zuchu hawezi kuwa na mafanikio juu hiki ambacho amekizungumza. Ni kauli ambayo mamake na Zuchu anastahili kuitengua, kwa sababu endapo kama Diamond itamfikia hii kauli sasa ni kama atajisikia vizuri. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu kusema kwamba mafanikio yote ambayo tunamwona nayo Diamond yapo mikononi kwa Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu amini Diamond bila Zuchu si kitu. Ni kauli ambayo ameizungumza mamake na Zuchu. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho anazungumza mamake na Zuchu yuko sahihi sana, kwa sababu kuna maneno ambayo amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ameanzisha Bidada Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu na mamake amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond endelee kuwa mkubwa. Ndio maana Diamond bwana amekuwa akimng'ang'ania sana Zuchu kwa sababu anaelewa kwamba mafanikio yake yapo mikononi kwa Zuchu. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu ni kitu ambacho kinastahili kuungwa mkono, kwa sababu hivi sasa bwana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana Zuchu kwa sababu anaamini kwamba Zuchu ndio sehemu ya mafanikio yake, kwa sababu Zuchu bwana ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa wamekuwa akienda viral sana kwa mitandao ya kijamii na amekuwa akimpa jina mzee mzima Diamond, kwa sababu hata show nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya Diamond huko Marekani ilibidi aende kufanya Zuchu, lakini Diamond amekuwa akienda Kureplace hizo nafasi ambazo Zuchu ilibidi aende kufanya hiyo show, anakwenda kufanya mzee mzima Diamond. Na watu kufika mbali zaidi kusema kwamba Diamond anapofanya show na Zuchu, anapokuwa kwenye stage moja na Zuchu, anakuwa akimake attention sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekwenda kuifuatilia ile show, na ndio maana Diamond kuna baadhi ya show ambazo anaenda kufanya huko Ulaya akiwa peke yake, mashabiki hawaendi kabisa kwenda kumsupport, lakini wanaposikia kwamba Diamond yuko na Zuchu huwa wanaenda kujaa kweli kweli kwenye huo ukumbi ambao Diamond atakao kuwepo. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba hiki ambacho nikizungumza mama yake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar, yuko sahihi kwa maana kwamba mafanikio ya Diamond yapo mikononi kwa Zuchu hivi sasa. Ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana bidada Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi kusema kwamba Komasava bwana imeleta makubwa sana, Komasava imeibua mambo mengi sana haya ambayo watu wamekuwa hawayafahamu yamekuwa yakiibuka, na ndio maana mama yake na Zuchu bwana ameamua kumzungumzia Diamond kupitia hii Komasava. Huenda ikawa labda hii Komasava isinge trend, mama yake na Zuchu asingeweza kuzungumza chochote. Kwa hiyo Komasava kutrend ndio kumefanya watu wamejua siri nyingi sana za mzima Diamond, na wengi kuamini kwamba kumbe Diamond bwana mafanikio yake yote ambayo tunamuona nayo yapo mikononi kwa Zuchu, ndio maana Diamond hawezi kumwacha Zuchu hata siku moja. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikilifaa tu kauli ambazo alikuwa akizungumza Diamond, dhahiri shahiri kwa hiki ambacho anazungumza mashabiki huenda kama akina ukweli, kwa sababu Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, lakini pia hawezi kuachana na Zuchu hata iweje. Miongoni mwa wanawake ambao amekutana nao Diamond, Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao anastahili kupewa maua yao, kwa sababu Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao amemfanya Diamond awe na huo ukubwa. Ni kauli ambayo alisha kuzungumza mwenye Diamond. Na lakini pia ukilifaa maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki, Diamond bwana mafanikio yake yote ambayo tunamuona nayo yametoka mikononi kwa wanawake, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond amepata ukubwa kupitia mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini pia Diamond aliendelea kupata ukubwa zaidi pale ambapo alianzisha mahusiano na mwanadada The Boss Lady kutoka huko South Africa. Diamond aliendelea kujipatia jina kubwa sana. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu bana kina ukweli, kwa sababu Diamond mafanikio yake yote ambayo amekuwa akiyapata yanatokana na wanawake ambao anakuwa nayo. Ni kauli ambazo zimekuwa zikiendelea kusound kwenye mitandao ya kijamii, na sisi pia Bio Media tunaunga mkono juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia maisha ya Diamond kwa undani zaidi. Tumeona kwamba mafanikio yake ya Diamond yametokana na wanawake ambao amekuwa nao, kwa sababu kipindi kile ambacho alikuwa na mahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu, Diamond alikuwa amepata jina kupitia Wema Abraham Sepetu, lakini pia wakati yupo na mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady, pia Diamond alipata umaarufu kupitia Zari the Boss Lady, na mpaka hivi sasa yupo na Zuchu, umaarufu wa Diamond umekuwa mkubwa zaidi kupitia mwanadada Zuchu, na wengi kufika mbali kuzungumza kusema kwamba wasanii wa kiume wote ambao wapo pale Wasafi hivi sasa hawana majina kama alikuwa nalo Zuchu, na ndio hilo ambalo linamfanya Diamond endelee kuwa mkubwa huyu ambaye tunamuona hivi sasa. Na hata iko Komasava ambaye ameiachia, huenda labda ni kweli mwanadada Zuchu alimbariki bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana amefanya makubwa haya ambayo tunaona hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiko ambacho amekizungumza mamake na Zuchu kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari macho yetu Tanzania. Na nini cha kuzungumza juu haya ambayo amezungumza mamake na Zuchu? Unaungana na wale ambao wanaamini kwamba ni kweli mafanikio ya Diamond yako mikononi kwa mwanadada Zuchu, au una clash kile ambacho kimezungumzwa na mamake na Zuchu kusema kwamba mafanikio ya Diamond yako mikononi kwa mwanadada Zuchu, ila mafanikio ya Diamond yapo kwenye jitihada ambazo amekuwa akizifanya. Hebu drop ya comment juu kile ambacho amekusogezea. Una nini cha kuzungumza juu haya ambayo amezungumza mamake na Zuchu bana kumzungumzia Diamond kuhusiana na hii Komasava ambayo ameitoa? Unadhani kwamba ukubwa wa hii Komasava ni kweli mwanadada Zuchu alimbariki mzee mzima Diamond? Drop ya comment hapo chini, tutapatana next video. I hope enjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more